Posa. Kwani kuna nini? Mbona nakuita uitikii?
Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza walinikatia ule wavu wakaniibia na simu.
Mtu mwenyewe unamfahamu?
Ndiyo namfahamu na ushahidi ni huu.
Fungua kwanza hiyo hali tuone kuna nini. Nipe hizo hela kwanza.
He! We baba bure, nikupe hii hela ndo nini? Ili iweje? Kama kuibiwa nimeibiwa mimi. We anakuhusu nini unajitia kielele kama iko? Bora hata ingekuwa umemuona, ningekuhurumia naye ningekupoza kidogo, ningekupa jicho kuona. Mtu hujamuona, shobo za nini? Cha kukusaidia tu, we baki kuwa kama shahidi. Kwanza mtu wenyewe chumba chenyewe unalala iko iko.
Eti eh?
Ng'ate. Midevu chekwa.
Yaani mtu mwenye anakuwa sio muelewa. Tushaelewana vizuri na mtu ameshaelekea kibla. Ni jambo la kukaa mara moja tu na kumchinja. Anashindwa kuchinjika. Ananifanya mimi naonekana kama anatembea na kisubutu. Kisubutu kweli? Au kama sijui na kisonono yule. Au yule itakuwa kama yule atakuwa Zena. Kama sio Zena yule atakuwa Betina. Na ndio maana mwili wake uko mnene.
Ah, Dalali Masud. Vipi ndugu yangu, mbona vibakuli jua kali lote?
Ah, si unajua mambo ya haraka haraka, alafu nilikuwa nina njaa kweli yani. Niambie.
Sasa mimi nilikuwa naenda zangu hivi kwenye michongo yangu. Kuna vidude fulani hivi ninavyo vinaitwa external. Ninavyo kama sita hivi. Nataka nitafutie wateja. Ila leo nitakupa viwili. Hivyo viwili nataka 50,000 tu.
Hey, 50,000? Mbona hela nyingi sana? Naomba nivione kwanza, maana usije unaongea tantalila kama Khadija Kopa.
Ah, bwana, dalali kwa na mambo mengi kweli rafiki yangu. Mimi nakupa kazi mchana au upate hela. Anza maneno maneno. Shika. Hizo zote unavyoziona hizo ni GB 500 hizo. Ukienda kwenye library unauza unapata pesa nzuri ndugu yangu.
Sawa. Ila hivi vyote viwili mimi nakupa shilingi 40,000 ili tumalize hii biashara. Ni manya?
Yaani wewe ndugu yangu dalali ubadiliki. Yaani wewe kila siku mtu akupindua pindua mambo tu. Sasa sikia, mimi naenda zangu hivi. Hakikisha pesa yangu nikute nayo kamili.
Ah, ni pela. Hiyo imeisha.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh.
Hivi Mkuta, hivi unajua biashara ya kupuliza dawa humu ndani nimeshaimaliza muda mrefu eh? Una hakika godoro lako waleta halina gofu?
Gofu?
So unajifanya hujui, inamaanisha kunguni. Hamna kunguni mule?
Ah, hamna bwana. Godoro halina tatizo lolote hilo.
Na wewe sema hamna. Tutakuja kukorofishana.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapate.
Sasa huyu White mimi nampata vipi? Na kashakula 200,000 yangu. Alafu anakaa huko huko mbali hapo.
Oya, wewe cha kufanya kesho njoo. Tutajua tunaingilia wapi. Ila kunipoza kama kawaida. Siwezi kumchoma mshikaji wangu White.
Haina shida. Kuhusu hilo usiwaze wala nini. Lakini kuna uhakika kashatoka polisi huyu?
Wewe unashindwa hata kuelewa. Yule ana mjomba wake yupo kituo cha polisi pale Maturubai. Uwaga akifanya soa anamtoa. Kwa hiyo wewe njoo tu.
Basi sawa, imetoka. Tomorrow basi.
Baridi.
Yaani fundi Hamza, tatizo lako wewe moja tu, unakuaga na ahadi za maneno. Kwenye kumalizia kupata vitendo ndo shida inaanzia hapo. Una muda gani toka uniahidi utaniwekea dressing table yangu kioo?
Mimi nilikuwa site namalizia kutengeneza frame za madirisha na ndio maana sikupata wakati wa kurudi huko. Ila nakuahidi hilo jambo lako nitakufanikishia ndani ya siku hizi mbili.
Haya sawa, na ulifanikishe kweli, mambo yasiwe mengi tena.
Lakini Posa, si nilikuacha na kitanda wewe?
Historia ndefu.
Shoga yangu leta tukisogo alikuwa na shughuli. Kwa mimi nimekichukua kitanda nimeenda kukiweka bondi ili niende nikamtunze. Ndo nikapata hela kumfuta jasho, wenyewe tunaita kumfuta jasho.
Sasa kama kwa mambo hayo, hata hiyo dressing table nikiitengeneza, si utaiuza tena?
Bwana, jukumu lako wewe ni kwenye kutengeneza. Hayo mambo mengine niachie mwenyewe, hata ya kuhusu. Tulia wengi la nini humu ndani kwangu, wewe jiachie tu. Wala hata usiwe na wasiwasi. Mkuta. Vipi? Mbona ko ko ko? Hata sauti yenyewe utoi. Ah, vibaya hivyo.
Nimefuata kama ulivyoniambia. Mlango nimekuta umefungwa. Sasa nitafanyaje zaidi ya kugonga? Alafu nimehisi kama nitakusumbua.
Ungekuja lisali moja nyuma kweli ungenisumbua. Lakini sasa hivi shughuli yenyewe nimeshamaliza. Maana kama kwenye shughuli jamvi lishaanuliwa, kalamu imeliwa.
Yule sifundi anza ule.
Yaani unaliona kabisa hili shimo la choo. Unauliza la kazi gani? Mbona swali unaoniuliza wewe ni jepesi sana? Maana hata anayepapasa anaujua mdomo ulipo.
Kwa tafsiri yako kuna kazi kwa unafanya. Si ndio maana yake?
Ndiyo. Kaja yule kuchukua vipimo vya dressing table yangu hii ili aniletee kioo. Lakini mbona kama unaenda kinyume na makubaliano yetu wewe?
Sawa, nishakuelewa.
Bado hujaelewa.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke,
Eh bwana, mzigo wenyewe nilokuambia ndio huu hapa.
Kizibo, mimi zigo kama hii sitaki kununua. Kwa sababu nyi sio wana, nyi masnichi. Wewe ulikuwepo kwenye ile zogo. Ukajifanya kama unijui kabisa.
Tuachane nayo mshikaji wangu. Hayo yameshapita. Tuzungumzie kuhusu huu mzigo. Alafu na mzigo wenyewe unahitaji kiasi kidogo tu, wala hata sio pesa nyingi.
Sikiliza mwanangu. Tatizo sio kiasi kidogo. Tatizo ni nyinyi. Nyi masnichi. Hamwezi kukaza. Yaani mmekuwa kama ankoti vile. Mkiguswa kidogo tu mnaleta ugeni mpaka maskani. Sikiliza mwana, wala cha kukusaidia. Kuna namba nitakupa ya mshikaji mmoja hivi. Labda wewe ndio ufanye naye biashara, lakini sio mimi.
Du. Poa mwanangu.
kwetu Temeke, oh,
Na ule mgodoro wako hata usiufungue. Mpaka kesho niweke juani au nimwage maji ya moto, maana hata siuamini.
Mimi nishakuelewa.
Ila mkuta naye kuwa hata na huruma. Mwanamke akaziwi hivi, yaani ndio umeving'ang'ania kabisa. Hata kunikaribisha.
Wewe usiseme kila mtu aleta kwake. Shughuli za nini? Kwanza utakuja kurofishana. Utakuja kurofishana. Huyo fundi Hamza kwa nini asingekununulia chakula?
Kumbe unaleta wivu kwenye chakula. Ai, shika michipsi yako. Asa ole wako na mimi uniletee shobo, nitakutia aibu mbele za watu.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh, mama mwenye nyumba dai kodi yake kila
Vipi mdogo wangu, una shughuli nini? Unatembeza sare, maana nakuona na vifuko.
Hakuna, ni biashara yangu hii ya perfume na ndo nilikuwa nakuja huko kwako niungishe.
Ah, mdogo wangu, ulishawahi kuniona mimi najipulizia perfume? Mimi mwenzio na vitu hivyo tofauti, kwanza nikijipulizia kichwa kinaniuma hatari.
Da, he, pole. Alafu Damzelu, kwani wewe namkuta mmeachana moja kwa moja?
Mbona unaniuliza hivyo? Kuna mpya nini?
Maana nimemuona kwa posa na inavyoonekana pale ni pika pakua na atakuwa anaishi naye.
Asante mdogo wangu, nitalifanyia kazi. Haya.
Haya, biashara njema.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yakijua, yani jua latuwakia pesa
Yaani hivi viatu hivi vina maisha magumu. Eh? Mwenye viatu maisha magumu. Yaani hadi timu yangu pia ni ngumu.
Dalali Masud. Vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Mbona tangu jana mpaka leo hujanipa mrejesho wote?
Unajua biashara yako imeshakuwa ngumu. Maana nimezurura kwenye library zote za hapa Chang'ombe, lakini wanasema kwamba hela wao hawana. Ila mimi nilichokifanya, nimeenda kwenye library moja iko hapa maduka mawili hapa, kuna sehemu inaitwa Toroli. Pale wakasema wao wana shilingi 10,000 kila hiyo moja. Sasa sijui unasemaje bosi wangu mkurugenzi Kitambi Mbwa.
Dalali ndugu yangu nisikilize. Siwezi kufanya biashara za kitoto kama hizo ambazo hazina faida yoyote. Sijui unanielewa? Fanya hivi, nirudishie yale mazingira yangu mimi niondoke.
Sawa, kwa kuwa wewe umeshaamua tajiri, mimi nitafanya nini? Ngoja nikupe mzigo wako. Ni mzigo ule au kuna mwingine?
Dalali, kanigee mzigo wangu niondoke.
Bismillah.
Dalali, hiki nini sasa? Sikia, nirudishie hadi disk humu, nataka niondoke.
Kiukweli mimi babangu hata sijabeba kitu chochote kwenye hilo dubwana. Ile itakuwa wale watoto wa Embasingeli ndio wamenifanyia ubazazi. Sasa wewe ili swala niachie mimi, baadaye nitakurejeshea.
Dalali, nisikilize je. Maswala ya kuja kuondoka kuja kuondoka mimi siwezi. Naondoka, sitorudi tena hapa nyumbani kwako. Niletee mzigo wangu.
Yaani huyu ana bahati, huyu kashtuka haraka haraka. Yaani mimi mwenyewe hapa leo nilikuwa na enjoy nakula chips kidali. Na yule aliyekula viazi vyangu vya 100 100 ndo ningekuja kuishi naye. Sema bahati umeshtuka.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Chola. Chola. Chola.
Yaani kelele hizi hata sizipendagi. Yaani mtu buku tu ataka tuanze kusumbuana sumbuana. Ah.
Kino huyo.
Karibu. Ulikuja muda mrefu eh?
Hapana, nifanyie basi ule mpango.
Yaani siku ya leo niko vibaya kweli yani. Pitia kesho au leo jioni.
Sawa, ila jitahidi.
Sawa basi.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke.
Posa. We Posa.
Hiyo izini ya kuingia chumbani kwangu bila ruksa yangu umeipata wapi? Au wewe ndio ulomtuma Kivumbi aje kuniibia, sio?
Sina cha kukuibia. Nikuibia nini mundani? Kigodoro chenyewe kama ulimi. Tena umekiweka chini. Kitanda umeuza kwa jinsi maisha yalivyokupiga. Kilichonileta hapa ni kutaka kujua Mkuta anaishi hapa na yupo hapa.
Sasa nisikilize nikwambie. Kiwe kigodoro, kiwe kisepe, hicho ndicho ninacholalia. Kwani umesikia hiyo dia vichaa mpaka mkuta awe hapa? Eh? Sasa ole wako, umo ndani kuna kitu kiwe kimepungua. Shoga yangu unalipa.
Una nini humo ndani cha kukuibia binti? Eh? Vijola vyenyewe kama matambala ya deki na kuibia nani?
Unasemaje wewe?
Jamani, mmeshakuwa watu wazima, kwani mnataka kuwapa watu faida jamani? Eh?
Wewe, mimi mtu mzima na najielewa na najua kila ulichokuwa unafanya. Kwa hiyo umeamua kumpigia simu huyu mpuzi wako, ukamwita ukaja kulala naye ndani kwangu, alafu aje kunitukana, sio? Kwa sababu tu jana mimi nimekupiga pigo la fundi Hamza.
Acha mdomo wako binti, tena ukome. Kulala na huyu hiyo ni marudio tu. Halio sijalala naye kisukari kimekupanda. Je, ningelala naye humo ndani ana ukatukuta?
Ningekutomelala naye. Umesikia hilo dangulo la masela kwamba kila mtu anaingia tu analala humo. Sasa anaingia humo ndani. Nikikuta cha kwangu chochote hakipo, utanitambua.
Huna la kunifanya binti. Nipo kwako na natamba na huna cha kunifanya.
Nzelu, ujue hapa kwa watu, kisheria utakuwa unakosea. Wewe fanya uende nyumbani tu.
Wewe usijizime data. Sio aondoke, ondoka naye kahaba wako, sitaki kuwaona.
Wewe naondoka. Ikifika usiku naomba urudi nyumbani.
He? Kwa hiyo mbwembwe zote, kelele zote, kumbe bado unahitaji mapenzi eh? Ah, shoga yangu umeula chuya kwa uvivu wa kuchagua.
Posa, njoo tufanye mazungumzo kwanza.
Wewe tuliza kishipa chako.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh.
Ulichotakiwa kukifanya ni wewe kurudi nyumbani kabla ya mimi kuliona hili.
Lakini mjomba, Funyenge ni mume wangu wa ndoa. Nisingeweza kuchukua maamuzi ya haraka kiasi hicho.
Mbona unaongea vitu viwili kwa wakati mmoja ambavyo mimi sivijui?
Kwani yule mwanaume anakulisha nini wewe?
Mtoto akiweka haja kwenye kiganja huwa hakikatwi, kinasafishwa.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Ila pia ukae chini na Funyenge alafu mueleze hayo unanieleza mimi.
Unaweza kuniambia tu mjomba,